Serikali itakapomaliza mchakato wake wote tutataarifiwa. Wakati huo niwaombe, kama ambavyo huko nyuma wameendelea kuwa na watulivu na wastahimilivu, basi utulivu huo na ustahimilivu uendelee wakati serikali inaendelea kujipanga kutekeleza maagizo haya ya Bunge. La mwisho kabisa, waheshimiwa wabunge, sote tunafahamu nchi yetu hii haiongezeki ama ardhi haiongezeki, lakini watu tunaongezeka. Kwa hivyo ni muhimu sana sisi sote kulikumbuka hilo. Haitawezekana kwamba kila mahali ambapo kuna ardhi basi kadri watu wanavyoongezeka kwamba ardhi itakuwa inagawanywa kwa ajili ya watu. Hapana. Kama kuna mahali ambako sheria zitakuwa zimefuatwa, watu wamepewa hati zao na ni wawekezaji na wanafanya uwekezaji, maana yake itakuwa hivyo. Hili linamaanisha nini? Upande wa serikali kwa sasa tunayo, ukiacha tume ile ya upimaji ya ardhi, ndio inaitwa hivyo ama inaitwa jina lingine, lakini tume hiyo inayoshughulika na ardhi na majukumu yake. Lakini sasa ipo tume ya mipango, ile tume ya taifa kabisa. Lazima sisi wananchi tuwe tunajua kwamba eneo letu limeishia hapa. Pamoja na kuishia hapa, hakuna namna tutaongezwa, kwa sababu huko kwingine serikali imepanga kuja kujenga barabara pengine ya njia 8. Kwa hiyo ukienda hapo unalima, lakini serikali kuna muda itajenga barabara pana ya njia 8. Lazima kuwe na hiyo mipango, au kwamba eneo hili hata kama tunalima sasa hivi, lakini serikali imejipanga huko baadaye kuja kuweka kitu fulani. Hili litatusaidia pia kama nchi na kujua kwamba ardhi haiongezeki na hatuwezi kujenga kila mahali, hatuwezi kulima kila mahali na hatuwezi pia kufuga kila mahali. Kwa sura hiyo, serikali mkitusaidia hiyo mipango, na sisi itakuwa ni kazi yetu kuendelea kuizungumza hiyo, ili tusiingie kwenye migogoro hii ambayo inatufanya hata hapa tuko muda huu. Waheshimiwa wabunge, wakati wa swali la mheshimiwa, swali la nyongeza la Mheshimiwa Angelina Mabula, nilimuomba Mheshimiwa Naibu Waziri aende akafuatilie ni mazingira gani wanaume, wanawake na watoto wanalazwa kwenye wodi moja. Nimeletewa taarifa hapa na hii taarifa inao ushahidi wa picha. Maana teknolojia imetusaidia. Hii taarifa niliyoletewa hapa na huu ushahidi wa picha unaashiria kwamba hawa watu hawalazwi wodi moja. Kuna picha hapa imepigwa wodi ya wanaume na kuna picha imepigwa wodi ya wanawake. Lakini jambo la msingi ni kwamba miundombinu kwenye kituo cha afya hiki bado inahitajika. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaoweza kulala kwenye hii iliyoitwa wodi ya wanaume ni wanaume wachache. Wanaweza kulazwa wawili kwa wakati mmoja, wakati upande wa wanawake ni watano kwa wakati mmoja, na upande wa watoto ni kulaza watoto watatu kwa wakati mmoja. Hili ni jengo la matibabu ya nje ama OPD ndio linalotumika kulaza hawa wagonjwa. Kwa hiyo wodi haipo. Kwa hivyo yale maelezo yaliyokuwepo ya kwamba wanalala wote sehemu moja, hilo halipo. Hawalali sehemu moja watoto, wanawake na wanaume, lakini wanalala kwa namna ambayo tumeelezwa hapa, na kama nilivyosema nimeletewa na ushahidi wa picha, na sitaki kuamini katika sekunde zile chache vilienda kuchapishwa vibao alafu vikabandikwa, kwa sababu vinaonekana ni vibao vya muda kidogo, na hiki ni kituo cha afya. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hiyo ndio taarifa niliyokuwa nimemwambia Mheshimiwa Naibu Waziri akaifuatilia, ameifuatilia, na inaonekana watu wanaoweza kulazwa hapo kwenye hicho kituo cha afya kwa wakati mmoja ni watu 10, watano wanawake, wawili wanaume na watatu watoto, lakini ni vyumba tofauti, na haya sio mawodi, ila ni vyumba vile ambavyo vingeweza kutumika kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa wa nje, sasa vinatumika kwa ajili ya kazi hii. Kwa hiyo hawalali kwenye wodi moja. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, niwashukuru sana sana kwa uvumilivu wenu, na kamati tunawashukuru sana sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Nilisema ningempa nafasi Mheshimiwa Lukuvi, sasa nimpe hiyo nafasi kisha tutasitisha bunge. Mheshimiwa Lukuvi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye yuko nje ya jengo hili kikazi, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye bahati njema tunaye humu ndani amesikia tangu mwanzo, ningependa niseme kidogo. Lakini kabla sijasema, Mheshimiwa Spika, naomba kwa uungwana tu nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniwezesha kupata nafasi inayonifanya niseme leo. Namshukuru sana kwa kuniamini na kurudi kwenye kiti hiki ambacho wengi wenzangu mnajua nimekuwa nacho hiki kwa miaka 10. Najua mnaguna, lakini kwa hiyo mjue kwamba mimi ni mzoefu hapa. Mheshimiwa Spika, naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Spika kwamba kwanza hatua uliyochukua ni njema sana na ya kiungwana, na bila shaka Watanzania wote waliosikia watakuwa wamefurahia sana hatua hii. Kwa hiyo tunakupongeza sana kama serikali kwa hatua hii uliochukua ya kumaliza mgogoro huu. Lakini nataka niwahakikishie wabunge na Mheshimiwa Spika kwamba siku zote Mheshimiwa Rais amekuwa na thamini sana na kuheshimu sana maamuzi ya bunge mara zote. Na nikuhakikishie tu kwamba sisi wasaidizi wake, kwa sababu kama mnavyomjua Mheshimiwa Rais amekuwa anaheshimu na kusimamia sana na kwa dhati kabisa utawala wa sheria na utawala bora. Kwa sababu hiyo, sisi wasaidizi wake wajibu wetu ni kufanya kazi kwa kutekeleza majukumu yetu kwa maono yake, hadhi na heshima yake na matarajio ya Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo nataka nikuondoleeni wasiwasi waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Spika na Watanzania wote wanaosikiliza, hasa Watanzania wanaoishi mkoa wa Rukwa, kwamba serikali imesikia na serikali iko humu ndani. Serikali ni wenzenu, kwa sababu hata waziri mkuu ndio msimamizi wa shughuli za serikali bungeni. Kwa hiyo nimesimama hapa Mheshimiwa Spika kwa heshima na taadhima kwa nafasi ulionipa kukuhakikishia kwamba kwa niaba kama nilivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu, serikali imesikia maazimio yote ya bunge. Lakini pia nikiri baadhi ya maelezo yamesemwa hapa. Mheshimiwa Rais ni kweli alikuwa Rukwa kwenye ziara, na mimi kama mshauri wake nilikuwa sehemu ya delegation hiyo, na ni kweli haya aliyasikia, na ni kweli alijua kwamba Mheshimiwa Spika ameunda hiyo kamati, alisikia. Kwa hili mnalolifanya ni kweli Mheshimiwa Rais alikuwa analijua, na ndio maana nasimama kwa heshima na taadhima kukuhakikishia kwamba ofisi ya Waziri Mkuu ambayo ina jukumu ya kuratibu shughuli zote za serikali italifanyia kazi jambo hili, kwa sababu linahusisha sekta nyingi. Italiratibu vizuri sana na kuhakikisha haya yote maazimio yaliyoainishwa na bunge lako tukufu yanatekelezwa kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Nimesimama kuthibitisha tu kwamba serikali itakuwa tayari na ipo tayari kufanya hivi, na sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu tutahakikisha serikali kwa umoja wetu tunatekeleza maazimio haya, na kama ilivyo ada lazima tutakuja kuripoti mwenendo na outcome yani mwisho wa kazi hii ambayo tumeelekezwa na bunge. Hatutasita kutekeleza mambo yote yatakayokuwa yameazimiwa na bunge pamoja na hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, lakini tunaomba muendelee kutushauri kwa sababu nchi hii itajengwa na sisi sote, na hasa wawakilishi wa wananchi. Nyinyi mna wajibu wa kuikumbusha serikali mambo kadhaa ambayo yamekuwa yanaleta kero kwa wananchi na kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii amejipambanua, asingependa wananchi waendelee kuwa na kero huko. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mnapoibua kero kama hizi zinaisaidia serikali na kuikumbusha serikali ili kutimiza wajibu wake. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Na waheshimiwa nawashukuru sana.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Una
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni namba 76, kwa kutunza muda naomba nisisome. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri aliyekwenda kuthibitisha na kuleta picha. Lakini mimi nataka nikwambie kama mbunge anayetoka Ilemela, kituo kile nilishakitembelea na kwa macho yangu nikayaona. Na kabla ya kuuliza swali nimeconfirm na mstahiki meya ambaye ndio kata yake. Hakuna wodi ya wanaume, hakuna wodi ya watoto, iliyopo ni wodi moja. Na nilishakwenda mwenyewe nikakuta wanaume wapo na wanawake wapo, na nikaongea na mtu wa kituoni. Sasa hili la kuwaweka watu kwenye chumba ambacho ni cha OPD na kuweka vitanda viwili ukaita wodi, hiyo sijui kama imefanyika leo au siku mbili zilizopita, lakini nachotaka kusema kwa ridhaa yako uridhie safari na waziri muhusika akaone mazingira ya kile kituo, alafu alinganishe na picha zilizoletwa hapo kwamba ni ushahidi kwamba ndio wako hivyo. Mimi ni mwakilishi, ni mtu mzima, siwezi kuleta uongo unless wamehamisha vitanda juzi na lini au leo asubuhi kuweza kufanya zile kwa wodi. Na sio wodi, wodi iko moja tu katika zahanati, katika kituo cha afya cha toka mwaka 99.
Mheshimiwa Angelina Mabula, kwa maelezo hayo unayoyatoa ni kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri taarifa aliyoleta hapa ni ya uongo.
Mheshimiwa Spika, nataka kusema kwamba itakuwa ya uongo kwa sababu hakuna hiyo wodi ya wanaume anayoisema, na ndio maana amesema wako kwenye chumba cha OPD.
Sawa.
OPD tangu lini ikatumika kama wodi?
Sawa. Jamani, waheshimiwa wabunge, mimi ninayo hapa picha ambayo yuko mdada anachukua dawa na pembeni yake, na ndio maelezo nilionayo hapa, na pembeni yake pameandikwa wodi ya wanaume, na maelezo yaliyotolewa hapa ni kwamba hivi ni vyumba vimewekwa vitanda kwa sababu hicho kituo cha afya hakina wodi. Sasa mheshimiwa anasema wodi ipo ila wanalala wote hawa kwenye wodi moja, hakuna hao waliotenganishwa vyumba, si ndio mheshimiwa? Nimeelewa vizuri kwamba wodi ipo lakini iko moja na wanalala wote humo.
Mheshimiwa Spika, nimesema wodi iko moja na ilikuwa ni wodi ya wanawake. Mimi nilitembelea pale, sema siku zimepita nikawakuta.
Haya, sawa, hilo limeshaeleweka.
Kwa hiyo kinachofanyika hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wameandaa hizo wodi ni kwamba si wodi kama wodi na hazina muda mrefu, lakini leo asubuhi nimeongea na meya.
Wewe umeenda lini mheshimiwa? Leo asubuhi.
Anasema hivi, kama wameandaa hizo wodi hazina muda mrefu, kwa sababu mimi nimeenda miezi kadhaa iliyopita kama miwili, lakini nimeongea na mstahiki meya wa Ilemela ambaye ni kata yake.
Sawa. Sasa waheshimiwa wabunge, mimi keti mheshimiwa. Mimi kwa sababu huwa napenda haki. Napenda haki ifanye nini? Itendeke. Mheshimiwa Angelina Mabula anasema hizi picha nilizoletewa hapa ambazo zimeandikwa wodi ya wanawake na wodi ya wanaume, na nimewapa maelezo kwamba hizi zilizoitwa wodi wamesema ni vyumba ambavyo kwa sasa vinatoa hiyo huduma. Mheshimiwa Angelina Mabula amesisitiza kwamba pale kwenye kituo cha afya iko wodi ya wanawake ambayo wote wanalala humo. Maana yake sasa hivi hata tukienda hapo labda watuambie wametengeneza wiki iliyopita, si ndio? Ili tumtendee haki mheshimiwa mbunge na ili pia tuitendee haki serikali kwa maelezo walioniletea hapa. Mheshimiwa Angelina Mabula, kanuni zetu zinataka anayesema kwamba mwingine anasema uongo, yeye ndiye anayepaswa kuthibitisha. Kwa hivyo wewe Mheshimiwa Mabula, we niletee tu uthibitisho wa hiyo wodi moja ambayo wanalala hao wote, alafu tuanze sasa upande wa serikali, kwa nini wamelidanganya bunge. Si tumeelewana waheshimiwa? Ndio kanuni zetu zinavyosema, mbunge atasimama na atasema mbunge mwingine anasema uongo. Ni kazi yake yeye kuthibitisha kwamba huyu ndio anayesema uongo. Mheshimiwa Naibu Waziri, naona unataka kusema jambo, lakini mpe nafasi Mheshimiwa Angelina Mabula aniletee ushahidi. Akishaniletea huo ushahidi tutalijadili hilo jambo, kwa sababu si limetokea hapa ndani. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, litaenda vizuri kabisa. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa bunge, nasitisha shughuli za bunge mpaka saa 11 kamili jioni leo.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika.
Na mtazamaji wa